KTN, Bungoma.
Nam, tusonge mbele mtazamaji. Maswali yanaendelea kuibuliwa kuhusu usalama katika mikutano ya kisiasa ya upinzani, huku baadhi ya wachanganuzi wakisema kwamba tofauti ya mazingira ya mikutano hiyo huenda inahusiana na namna polisi wanavyotekeleza majukumu yao. Kauli hizo zinajiri baada ya mikutano ya vuguvugu la Linda Mwananchi katika eneo la Magharibi na Voi kufanyika kwa utulivu, huku polisi wakionekana kutoshiriki moja kwa moja katika usimamizi wa mikutano hiyo. Haman Kamariki anaripoti zaidi.
Kwa siku ya pili mfululizo, Edwin Watenya Sifuna aliwaongoza viongozi wenza wa vuguvugu la Linda Mwananchi kwenye mikutano yao eneo la Magharibi, wakipokelewa na umati mkubwa wa wananchi. Umati huo ulijitokeza kusikiza viongozi hao, huku wengine wakiwakaribisha kwa nderemo na vifijo. Kilichojitokeza zaidi safari hii ni hali ya utulivu. Hakukuwa na vurugu zilizoshuhudiwa katika baadhi ya mikutano ya awali, huku wananchi wakihudhuria na kuondoka kwa amani. Polisi nao hawakujihusisha moja kwa moja na shughuli za mikutano hiyo. Taswira hiyo ni tofauti na ilivyokuwa katika baadhi ya mikutano ya awali ikiwemo Kitengela, Kakamega 1 na Kisumu, ambako kulitokea mivutano na vurugu katika mazingira ambayo polisi walikuwa wamepelekwa kusimamia usalama. Baadhi ya wachanganuzi wa masuala ya usalama sasa wanahoji iwapo mbinu zinazotumiwa na vyombo vya usalama katika baadhi ya mikutano zinaweza kuwa na mchango katika kuzua au kuzuia machafuko.
The problem is there is a parallel unit within police that tends to operate outside the rule of law. And those are the ones that have been used by other state operatives to mete out violence against Kenyans. And it's failing miserably. Because today, the reason why probably we are seeing change is because the Kenyans have been out condemning the government every day, because nobody has been arrested from the issue of Osotsi, for example.
Taswira kama hiyo pia ilishuhudiwa Voi kwenye mkutano uliofanyika kwa utulivu bila matukio makubwa ya vurugu. Hali hiyo imeendelea kuzua maswali kuhusu sababu zinazofanya baadhi ya mikutano ya kisiasa kuwa ya amani huku mingine ikikumbwa na machafuko, haswa polisi wanapokuwepo.
In 2002, when Kibaki took over, police officers were being arrested by common mwananchi for taking bribes. That tells you how Kenyans are so good in terms of obeying the law. What has happened that this government came up with intimidation methods. Immediately the 2024 Gen Z maandamanos took place, we saw politicians hiring young people to come out with a force that can counter the Gen Z. And that's when the goons came in place.
Wakati mjadala huo ukiendelea, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu namna mikutano ya kisiasa inavyopaswa kulindwa bila kuhatarisha usalama wa wananchi.
Does it mean there are people in the name of police officers who put on the regalia, pretend to be police officers, but yet they are not? They are being used by politicians. In Kitengela, I saw police were there, there were chaos. In CBD, police were there, there were chaos. But in western part of Kenya, zero police, zero goons. So I'm calling upon the national government, especially Minister of Interior, if police are the ones castigating goonism, then they should not appear at any political rally.
Bila shaka, kulingana na wachanganuzi, ni wazi kwamba serikali pamoja na polisi ndio wale ambao wamekuwa wakitumiwa pakubwa kwa ajili ya kuchangia katika ukosefu wa usalama katika mikutano hii. Kutoka Voi ambapo mikutano ilikuwa bila tashwishi hadi Bungoma, ni wazi kwamba kuna jambo ambalo Wakenya wanazungumza. Haman Kamariki, KTN.